Wale wajumbe kina Eliakimu na kina nani watuletee Gambo. Sisi tuko tayari kumrudisha Gambo kwenye jimbo letu.
Bana, kinachosubiriwa sasa hivi ni kuona wajumbe watafanya nini hasa katika kuwapitisha wabunge. Sasa pale Arusha, baadhi ya wananchi kama ulivyosikia hapo bana, wamemtaka kwa nguvu zote, ni kama wanamtaka Gambo arudi tena kwa mara nyingine kuwa mbunge wa Arusha mjini. Lakini tunafahamu kwa Arusha mjini pale kuna vitu vingi zaidi ambavyo sasa hivi vinatakiwa. Tunafahamu Arusha mjini inagombewa na watu wawili sasa hivi mpaka sasa hivi kwa upande wa chama kimoja watu wawili ndo wanang'ang'ania kukaa pale. Yupo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, namzungumzia Paul Christian Makonda, yuko pale, lakini pia yuko na ambaye anaenda kumaliza muda wake hapa, namzungumzia Mrisho Gambo. Sasa ni kama baadhi ya wananchi wamemkataa Makonda hivi. Sasa hatujajua ni kwa sababu gani au ni nini hasa ambacho kimesababisha mpaka wanamkataa, lakini tunaona amekubalika mtu mzima Mrisho Gambo, ambaye kwa mujibu wa wananchi wanasema kwamba yeye amekuwa ni moja kati ya watetezi ambao amekuwa akiwatetea sana bungeni kule. Kwa hiyo hii ikaleta taswira au ikaleta picha tofauti kidogo kwa baadhi ya watu. Nimepata pia maoni ya watu wengi wanasema kwamba why sasa Arusha walikuwa wanamkubali sana Makonda especially katika ufanyaji kazi wake, lakini kwa nini sasa hivi tunaona mambo yamekuwa tofauti kidogo, ambapo badala ya kuendelea kumkubali Makonda tunaona wamemgeuzia kibao Mrisho Gambo, ambapo alionekana kama hana nguvu hivi, lakini huku akiwa anapigwa vita sana. Tunafahamu vita ilikuwa ni kubwa, na mpaka sasa hivi pengine tumeshuhudia pia mvutano kati ya Makonda pamoja na Mrisho Gambo zikiwa zinaendelea, lakini mpaka time hii tunavyozungumza bado hakuna aliyofahamu kwamba nani hasa ambaye atapitishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mambo ni mengi, lakini watu ambao walichukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge wapo wengi zaidi. Lakini kwa Arusha mjini pale tusubirie tuone, je, Gambo atapita? Na akipitishwa na wajumbe pengine anaweza akawa miongoni mwa watu ambao watawasaidia zaidi na wananchi wanamkubali. Lakini Makonda na yeye sio mara ya kwanza kukwama. Tunaona hata alipitishwa Dar es Salaam, moja kati ya jimbo kule, na akashindwa. Lakini tunaona sasa hivi amerudi katika jimbo la Arusha, pengine anaweza akashinda au akashindwa. Lakini vipi wajumbe wakampitisha Makonda alafu chama pinzani pia kikasimamisha mgombea na wakampiga chini Makonda, itakuwaje? Sasa ni moja kati ya maswali mengi zaidi, kwa sababu wajumbe kupitisha ni jambo moja, lakini pia wajumbe wakishapitisha, watu wengine ambao wanasubiria kuja kupitisha tena kwa awamu nyingine au kwa mara nyingine sio wajumbe tena, bali ni wananchi. Wananchi ndio wanaamua kupitisha ili kuona kwamba mambo yatakaje. Kwa upande wako unalionaje hili? Je, huu mvutano unaweza pia ukasababisha hata jimbo la Arusha mjini likachukuliwa na chama pinzani au itakuwaje? Tusubiri tuone, lakini kubwa zaidi bana, wananchi wanamng'ang'ania sana hawamng'ang'anii Makonda bali wanamng'ang'ania Mrisho Gambo kwa sababu wanadai kwamba yeye ndo anakaa na wananchi na anazungumza nao. Maoni yako ni yapi juu ya haya? Niache maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.